Kama Young Africans Gamondi angeacha katika misingi mizuri, leo angepata matokeo. Lakini pia tuwapongeze na Al Hilal. Kwani Al Hilal ni wabovu kiasi hicho? Si mabingwa wa nchi. Kundi la Yanga hamna mtu aliyeshika nafasi ya pili, wote nafasi ya kwanza. Umeelewa? Yule pale Ibenge alichomoa goli na sisi yuko pungufu. Na alifanya sabu hivyo hivyo. Na ukiangalia na leo kapata goli la pili kafanya sabu. Ni aina ya kocha ambaye ana skills kubwa na hakuna klabu ya Kariakoo ambaye hajamtaka Ibenge, ni hela. Ni kocha mwenye maarifa mengi. Umenisoma? Ukizingatia Yanga team this time imechoka kwa sababu wachezaji wanatumika sana, timu ya taifa wamo, ligi imo, hawa wamo, hapo kule wapo. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda wachezaji warudi kwenye fomu, wapumzike, backup inahitajika vizuri, warudi sawa.
Mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wakiuliza wapi Aziz Ki, wapi nani Khalid Aucho, wapi Mzize, hawakuwaona kabisa hata kwenye benchi, hata Baleke hakuonekana. Hiko ndo kilio chao, kwa sababu wanaona timu kama namba 6 ilimpalia.
Lakini kocha hilo si alitolea ufafanuzi, ni majeruhi. Msichana ni wameumia. Sasa kwenye mazoezi watu wanafanya mazoezi, watu wanakuja kwenye mazoezi. Mmoja taarifa yao rasmi sina, ndugu mwandishi. I don't know Aucho yuko wapi, Mzize ana shida gani? Hayo ni mambo ya ndani sana.
Mchome, unasema Yanga ni bora, lakini inaonekana safu yao ya ushambuliaji imekuwa butu muda mrefu,
Nimekwambia Yanga imechoka. Timu kuchoka sio kwamba ni mbovu.
lakini safu yao ya ushambuliaji ni butu.
Yanga kwa kweli inatengeneza nafasi nyingi wanashindwa kuzitumia. Na huu ugonjwa upo kwa muda mrefu. So this time sio kwenye mechi ya Al Hilal, tonga kwenye ligi. Anza akatengeneza nafasi 10 akafunga goli 2. Hadi wajiuliza zile nafasi 10 za wazi mbona wamekosa? Unapocheza na timu kubwa ukiangalia leo kuna nafasi wamezitengeneza, umeelewa, na wameshindwa kuzitumia. Kuna sehemu unamwona kabisa Aziz Ki anatakiwa apige ndani, anashindwa kupiga, anatafuta mtu anampokonya. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hii mechi watakuwa wamejifunza kuelekea michezo mijayo watafanya vizuri.
Hesabu inaonekana wanafanya mashabiki, wakati kocha anaona yeye mtu sahihi wa kufanya hesabu, mashabiki wanagoma.
Unajua mashabiki wa Tanzania wamekuwa wajuaji sana kiukweli. Lakini tumpe kocha heshima yake. Kocha kafanya kazi yake. Kufungwa, kila timu inafungwa. Tunaona Manchester City mechi ya 6. Huwezi kusema Manchester City ni mbovu. Kwa hiyo hichi kipindi kinapitia kila timu. Yanga this time anapitia kipindi kigumu, sio kigumu. Kigumu. Kwa hiyo hichi kipindi anapitia timu yote.
Kesho Simba yako sasa inacheza kesho.
Na miongoni mwa makosa Yanga waliyofanya, kuwaruhusu Simba wafanye mazoezi jana.
Ha?
Ubaya ubwela. Siwezi kuambia kila kitu mwandishi.
Shukrani sana.
Pamoja. Ubaya ubwela.